Haleluya, haleluya. Ndugu yako makamu askofu wa kanda ya Morogoro, Dr. Peter Denis Manianguru, kuletea tena injili ya Yesu iliyo hai. Niko tayari kusema nawe habari njema ya uzima. Nataka leo tujifunze na tupate ujumbe muhimu sana unaosema weusi weusi wa Sulemani. Weusi weusi wa Sulemani ulitokana na nini? Weusi weusi wa Sulemani ulitokana na nini? Ombe kwa kuanza ujumbe huu. Baba Mungu mtakatifu, Mungu wa Israeli, Mungu ambaye umetupa neema yako ya kipekee sana siku ya leo, kuniwezesha mjoli wako kusimama tena kunena siri ya ufalme wako mbele ya msikilizaji wangu huyu anayesikiliza kipindi hiki muhimu cha Kimbilia kwa Yesu katika TV hii ya Sibuka. Mungu wa majeshi mtakatifu, nitumie Bwana kama chombo chako, ninene Bwana siri ya ufalme wako, watoto wako tupate kujifunza kutokana na mambo ambayo wengi waliyafanya katika siku za zamani. Ee Mungu, tuweze kujua lile ambalo unataka mtumishi wako huyu anayenisikiliza aweze kulitenda, nami pia niendelee kuishi katika maisha yaliyo safi yenye kupendeza na kibali mbele za uso wako. Ee Mungu, nitumie mara hii tena kwa neema yako ya kipekee katika jina la Yesu, amen. Kama nilivyosema mwanzo, nataka niseme siku ya leo juu ya weusi weusi wa Sulemani ulitokana na nini? Weusi weusi wa Sulemani ulitokana na nini? Nataka tuone kitabu cha Wimbo Ulio Bora, mstari sura ya kwanza mstari wa 5, mstari kuanzia wa 5, anasema mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri. Enyi binti za Yerusalemu, mfano wa hema za Kedari, kama mapazia yake Sulemani. Msinichunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi. Msinichunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi, kwa sababu jua limeniunguza. Wana wa mamangu walinikasirikia, waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda. Wana wa mamangu walinikasirikia, waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda. Sulemani mwenyewe anaandika katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23, naye anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa kuwa ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Nisikilize nikueleze juu ya ulinzi huu ambao Sulemani anausema hapa na ambao ulimfanya yeye alipozembea akakosa kulinda nuru ya uzima iliyokuwa ndani yake, neema ya kipekee ya kupata nafasi ya ufalme kuwaongoza Israeli. Niseme ni neema, kwa sababu watoto wa Daudi walikuwa wengi ambao walitamani nafasi ya kuwa wafalme baada ya baba yao. Baada ya baba yao Daudi kuwa mfalme katika Israeli kwa miaka 40, Watoto wake walitamani kusimama kushika nafasi ya baba yao na kuendelea kumiliki Israeli kama viongozi. Lakini tunaona Sulemani alipata neema ya kipekee. Mungu alikubali kwamba Sulemani awe mtawala juu ya Israeli. Lakini kuna kitu, pamoja na kwamba alikubalika, pamoja na kwamba aliruhusiwa na Mungu, lakini yako mambo ambayo tunaweza kujifunza kutokana na neema hii. Nini kilitokea baadaye? Tunaona Sulemani alipofika wakati wa kutaka kuoa, Sulemani, maandiko yanasema hali iliingia ndani ya moyo wake, akawapenda wanawake wengi. Katika Wafalme wa Kwanza sura ya 11 kuanzia ule mstari wa kwanza, Biblia inasema Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni, pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi na Waamoni na Waedomi na Wasidoni na Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda. Mstari wa 3 Biblia inasema akawa na wake 700 binti za kifalme. Yaani hao wanawake 700 ni binti za kifalme. Alitaka kuwa na amani na wafalme na amani kuwa na wakuu wa nchi mbalimbali. Kwa hiyo Sulemani akaona njia pekee ya kuwa na amani nao ni kuoa watoto wao. Kwa hiyo akaoa wanawake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze, maandiko yanasema nao wakeze wakamgeuza moyo. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Kwa kuwa Sulemani akamfuata Ashtorethi mungu mke wa Wasidoni na Milkomu chukizo la Wamoabi. Sulemani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake. Sulemani akamjengea Kemoshi chukizo la Wamoabi mahali pa juu katika mlima uliokabili Yerusalemu, na Moleki chukizo la wana wa Amoni, na kadhalika. Ndivyo alivyofanyia wake zake wa nchi za kigeni waliofukiza uvumba, wakawatolea miungu yao dhabihu. Basi Bwana akamghadhibikia Sulemani kwa sababu moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili. Mungu akaghadhabika, Bwana akakasirika, Mungu akachukizwa na tabia ya Sulemani ambayo iligeuza moyo wake. Haukuwa na nuru iliyokuwepo mara kwanza, haukuwa na ukamilifu uliokuwepo mara kwanza. Na hili tunaweza kujifunza sisi kama wana wa Mungu Na wengine ambao bado hawajampokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi, unaweza ukaanza vizuri lakini ukamaliza vibaya. Unaweza ukaanza kwa utukufu mkuu wa Mungu na ukachepuka, ukatoka nje ya maelekezo ya Mungu, Mungu aliyokuelekeza namna unavyotakiwa kufanya, hatimaye ukafanya mambo mabaya ya kumchukiza Mungu, ukatoka kwenye reli, ukatoka kwenye njia. Na inawezekana hata na wewe unanisikiliza, labda ulikuwa katika maisha yako ulikuwa na ukamilifu, uliyasimamia yaliyo mema, uliyatenda mapenzi ya Mungu, uliishi maisha yaliyo sahihi, ulichaguliwa kabisa na ukakubali kufuata maelekezo ya Mungu, na Mungu akawa Bwana, Mungu akawa msimamizi wa maisha yako, ukakubali kujitolea, ukamilikiwa na Mungu, na Mungu akasimama pamoja nao katika mambo mengi ambayo yawezekana unayajua wazi wazi. Mungu alikuwa pamoja nao, Mungu alikuwa upande wako, Mungu aliweza kupigania, aliweza kupigania na mambo magumu ambayo inawezekana uliweza kuyashinda. Na wengi tunakumbuka, wengine tulipoanza kwenye utumishi wetu tulikuwa na maisha ya ajabu, na wakati mwingine tukawa tunawaza inakuwaje, lakini Mungu ambaye alikuwa na kusudi, Mungu ambaye alikuwa na lengo, Mungu ambaye alikuwa na mpango, yeye hakutuacha, yeye alisimama pamoja nasi, wala hakutuacha tuangamie mikononi mwa adui. Alitushika, alitutetea, alitupigania, aliturusha juu kwa mbawa kama tai. Na ndivyo anavyosema, haya vijana wao watatetereka, wao watazimia, na hata wazee ambao wana hekima na ufahamu, kama hawana Mungu, Biblia inasema nao wataanguka. Lakini wale wanaomngojea Bwana, maandiko yanasema watapata nguvu mpya, naam, watainuka juu, watapata mbawa kama tai, wataruka, wala watachoka, wala watazimia, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao. Nami nataka nikwambie, Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema, Mungu ni Yehova mwaminifu na wa haki, Mungu ambaye akisimamia kweli yake ambayo amekuita kwayo, hakika hatakuyumbisha kamwe. Msimamo wako katika roho utakuwa imara. Nataka niongee na hata na wewe mtumishi mwenzangu ambaye umeitwa kama na mimi nilivyoitwa. Nakumbuka wito ule, wito mkubwa Mungu aliniita mwaka ule 80, Bwana aliposema nami na aliponiita wakati nilipokuwa nimemaliza masomo katika chuo kile, chuo cha Sido katika eneo la Kilosa. Baada ya kusoma, tulipokuwa tumechaguliwa vijana watatu kutoka katika wilaya ya Mpwapwa, na tukaenda, Mungu akatuwezesha kwenda kusoma mambo ya kutengeneza sabuni na kufungua eneo kubwa na kiwanda kikubwa cha kukamua mafuta mwaka ule 78, na tukamaliza mwaka 79 mwishoni, wakati wa vita kali iliyokuwa inapiganwa kati ya Nduli Idi Amin na taifa letu la Tanzania. Ndipo Mungu alipoweka wito ndani ya moyo. Wito usiseme, wito ni kitu cha ajabu ambacho huwezi kulinganisha na jambo lolote. Wakati ule nilikuwa kama mtu aliyekichaa hivi. Baada ya Mungu kusema nami ndani ya moyo, nikapata wito huu, wito mkuu. Nakumbuka wito ule, nilipata wito katika eneo la Mkutani wakati tulipokuwa tunakwenda kuhubiri Injili na mtumishi mmoja wa Mungu, wakati ule akiitwa Tryphon Tubilore. Tulipokuwa tunaondoka miaka ile, kulikuwa na jua kali, tulitembea kwa mguu kutoka Kongwa mpaka eneo moja linaloitwa Mkutani, na wakati huo Mchana ule tulifika kijiji kimoja, ukitoka Mkutani unapoelekea, ukitoka hapo Mbande unapoelekea Mkutani, tunatembea kwa mguu, tukakuta kijiji kimoja, ndipo ambapo kiu ilikuwa kali. Tulikuwa na kiu kali, tulikuwa tunawaza itakuwaje. Nami nilikuwa kijana, mbeba mabegi na mbeba spika zile za mtumishi wa Mungu alipokuwa anakwenda kuhubiri kule Mkutani. Na wakati nikiwa na hali hiyo na mtumishi wa Mungu, niliona hali yake, alikuwa amechoka, na mimi pia nami na hali ya kiu kali. Tukajaribu kutafuta, tukapeana mawazo ya kuomba maji katika kile kijiji tunapokuwa tunaelekea Mkutani. Wakati tuko mahali pale, tukaona tukanyimwa maji. Wale walimu, tulishangaa, maji yalikuwa ya gharama kubwa na yalikuwa yanatoka mbali. Na baadaye walipoona tumeng'ang'ania kuomba maji yoyote yale yanayozima kiu, tunaomba maji yoyote, tuko tayari kunywa hata maji yaliyo machafu, lakini tu maadamu tupunguze kiu ambayo ilikuwa kwenye makoo yetu. Nakumbuka siku zile ilikuwa siku ya hatari kubwa, na wakati huo wakasema tunayo maji, lakini maji hayo hayafai kunywa, hayafai kunywa. Niliona ndugu yangu anasema leo, kwa siku ya leo hakuna maji ambayo hayawezi kunyweka, hakuna maji ambayo hayawezi kunyweka. Lete maji tena, lete mengi kabisa ili tuweze kunywa. Oh, ghafla baadaye wakawa wameleta maji, tukaona yale maji kwa kweli yakaja yalipofika, na kawambia basi, kwa sababu mimi ni kijana tu na wewe ni baba ambaye Mungu amekuita, mimi niko nataka kuweza kusaidia watumishi wa Bwana. Akalipokea lile likikombe kubwa lilikuwa na maji yamejaa tele. Mtumishi wa Mungu nakumbuka akachukua yale maji. Mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Tryphon Tubiloa, akanywa kujaribu kugusa yale maji, akayatema yale maji. Akatikisa kichwa. Nikamuuliza, vipi, mbona unatikisa kichwa? Akasema haya sio maji. Nini, mbona kwa macho yanaonekana maji? Anasema hii ni chumvi, hii ni chumvi, yaani ni maji yaliyo na chumvi kali, maji ya chumvi. Kama mtu ameweka nusu maji nusu kama maji yamejaa kwenye chupa, lakini nusu ya chupa ni chumvi. Kwa hiyo ilikuwa ni kali. Nikamwambia mzee, wewe hapana, ngoja mimi niyaonje kidogo. Nilipoweka kinywani yalikuwa makali, yakakata, yani unaona kabisa kama koo, na tukajuta kwa nini tuliomba maji. Kiu iliongezeka na safari ilikuwa bado ndefu. Tunakwenda mkutano, mioyo yetu imewaka kwa ajili ya kwenda kunena siri ya ufalme wa Mungu, na haiwezi kurudi tena pale Mbande kwa sababu palikuwa tayari pameshakuwa na mwendo mrefu, na sasa ikabidi tuanze kuondoka twende, na uchovu ni mwingi kwa sababu kiu ikawa imeongezeka kama mara tatu ya ile kiu iliyokuwa mwanzo. Tumechochea kwa kunywa chumvi, lakini tulipokwenda mbele ilibidi tufanye maombi. Niona mtumishi wa Mungu nami nikaomba, tukaita Bwana Mungu, tunaomba japokuwa mvua haipo na mawingu hatuoni, lakini Bwana tenda muujiza, tupate maji au mvua itunyeshe ili kiu iweze kuzimika. Nakumbuka siku zile, wakati tunaendelea na ile safari, ghafla tukaanza kuona, ghafla wingu likajikusanya, wingu likakusanya, mara kidogo mvua ikaanza kunyesha. Mungu akatusikia, maji yakaanza kuja, tukaanza kuona hali ile iliyokuwa inatutesa ikawa haipo tena, tukaanza kuona raha kwa sababu ya Mungu kutujibu. Nami nianza kusikia raha kweli kuona Mungu anavyoweza kujibu kwa haraka.
Tunapoweza kumwomba Mungu akafanya, na tukaondoka pale tukaenda mahali pengine, ndipo tukafika kwenye kinyumba kimoja ambacho kwa kweli kulikuwa na maji yanatiririka kama matope, yanatiririka kama matope. Nao ndo akasema hapa basi ndio maji haya. Kwa kweli tuliinama kunywa hayo maji. Maji yalikuwa hayakuwa mazuri, lakini Mungu alitusaidia. Unafyonza maji kwenye tope na unatema pembeni. Kwa nini? Yanatiririka yale maji. Tukatoka na pale ndipo tukaelekea sasa Mkutani. Bwana akatusaidia na tukawa na injili katika siku zile. Ndipo usiku huo nikasikia sauti ikiniita na kunituma. Bwana ananituma niingie kwenye shamba. Nakumbuka usiku ule nilipiga kelele, nikaita, nikalia sana na nikasema niko tayari Baba, nimekubali, niko tayari kukutumikia, niko tayari kwa wito huu. Na tulipokucha asubuhi, alicheka yule mtumishi wa Mungu akasema, kumbe tuko na wewe, na kumbe ulikuwa bado huna wito, bado ulikuwa hujakubali kuitika, bado hujakubali sauti ya Mungu, kumbe leo umeitika. Nikasema yaliyonipata ni mambo makubwa, lakini sasa niko tayari. Nakwambia, baada ya kutoka pale Mkutani, tukarudi Mpwapwa. Mimi nikarudi na yule mchungaji, wakati ule alikuwa anachunga kanisa pale Kongwa, alikuwa anachunga pale Kongwa. Nikaenda tukarudi nyumbani, na tuliporudi nyumbani Mungu aliweka wito, aliweka wito moyoni, na wito ulikuwa mkubwa, na hapo nikakutana mambo makubwa. Ndipo wale wenzangu tuliosoma nao wakaitwa na mheshimiwa mbunge, wakati huo alikuwa Senyagwa. Tunakumbuka kwamba huyo alikuwa ni mkuu wa SIDO, alikuwa kiongozi wa SIDO katika nchi ya Tanzania, na akawa mbunge wa wilaya ya Mpwapwa katika miaka ile, na mimi nikawa mmojawapo wale vijana ambao mmoja wale wenzangu wawili waliitwa na yule mbunge, halafu mbunge akaongea nao, nao wakafurahi sana kwamba tunaenda kuanzisha kiwanda kikubwa, tunaenda kuanzisha kwa ajili ya kusaidia jamii ya watu. Lakini wito ni hatari. Sijawahi kuona wito wa namna ile, ulikuwa unawaka moyoni. Na wakaja kunisimulia kwamba tunatakiwa tukiwa pamoja kikao kuwa wilaya na mbunge wanataka kuongea na sisi ili kuona uwezekano sasa wa kuanza kutengeneza mradi mkubwa pale Mpwapwa kwa ajili ya hatima. Wakati ule kulikuwa na shida ya sabuni, kulikuwa na shida ya mafuta, na aliyekuwa anaonekana na sabuni alikuwa anaonekana kama mtu aliyefanya magendo, aliyekuja aliyefanya vitu ambavyo vya kuhujumu uchumi, na kwa sababu hiyo kulikuwa na kiu na haja ya kufanikiwa, lakini moto unawaka moyo, moto wa kushuhudia. Nataka niseme uthamani wako wewe sio wa kawaida. Namna ambayo Mungu anaweza kuwaita watu, namna ambavyo Mungu anaweza kuweka ndani ya watu maono, wito maalumu wa kukuletea habari za uzima, kwa sababu anakupenda, kwa sababu unapendwa, kwa sababu unapendwa. Nisikilize nikwambie, siku ile kulipokuwa na kile kikao, mimi nilishindwa kwenda, maana Mungu alinielekeza kwenda kuwashuhudia watu vijijini. Nikaondoka, wala sikuwepo kwenye kikao. Viongozi wale wakasema hatuwezi kuongea, lazima huyu awepo, huyu Peter Dennis awepo huyu. Si mlikuwa watatu, huyu naye awepo. Nakumbuka wenzangu walipotoka huko, mimi nikawa nimeenda. Nilipotoka kuhubiri huko, kushuhudia, hakukuwa na mambo makubwa.
Ni roho tu chache za watu waliokoka kwa ushuhuda, wala sio mkutano wa kuhubiri, sijui utiwe moyo kwa namna yoyote. Nikaondoka narudi, furaha yangu ilikuwa kuona watu mmoja wawili wakiokoka. Hiyo ndio furaha, hata kama nikoje, hata kama nilikuwa natamani na mimi ningepata kazi ya thamani, lakini kazi ya thamani kumbe ni wito wa utumishi. Nikatoka pale nikarudi, ghafla nikaona wenzangu wanakuja. Mmoja alikasirika sana, alikasirika akasema, wewe unataka kutuharibia maisha, unataka kutuharibia maisha, sisi tunashindwa kupata kazi kwa sababu yako, hutaki kuja, wakati tumesoma wote tumemaliza pamoja na serikali wanajua wa vijana watatu walipelekwa chuo cha SIDO kuchukua masomo haya, wewe hutaki kwa nini? Kaambia siku nyingine tunaweza tukaenda, lakini nasikia moyoni hapana kwa sasa. Walipoendelea kupiga kelele ndipo nikawaambia wazi, nikamwambia jamani, kama nyinyi mnataka hiyo kazi nendeni, si kwamba mnaweza kukataliwa, mnaweza kuanza baadaye kabisa. Nikiona mwelekeo wa Mungu akiniongoza kufanya hicho nitafanya, lakini nyinyi fanyeni matilio, vyeti mnavyo, wala sio feki, pelekeni. Wanasema bila wewe hatuendi. No. Siku ya pili tena ikashindikana, nikasafiri sehemu nyingine. Mmoja alikasirika, alikuja amekasirika, akasema huyu mtu ni nini anachokifuata? Nini anachokifanya? Anatuangamiza. Najua mimi naogopa. Mungu anatisha. Nasema Mungu anatisha. Yule ndugu yangu siwezi kutaja jina lake, lakini baba yake alikuwa na mifugo, akaondoka akaenda kuchunga mifugo ili siku zingine waendelee kufuatilia. Alipoenda kuchunga mifugo, siku ile ile akagongwa na nyoka mwenye sumu kali, akaumwa, na hali ilikuwa mbaya, na ghafla akapoteza maisha. Mwingine akaogopa, akaamua kutafuta kazi nyingine, ilikuwa imetoka imeandikwa kwenye gazeti. Alipoandika kaenda kupewa hiyo kazi. Basi mimi nikasikia burudiko la kuendelea kutumikia, haijalishi nikapita kwenye maisha magumu, maisha wakati mwingine mpaka yanakuja mawazo, hivi nilifanya ujinga? Lakini nasikia ndani ya moyo kutulizwa, kutulizwa. Nakumbuka siku moja nilikuwa pale Mpwapwa, nikawa napiga gitaa naimba. Dada yangu akaja akaniambia, sina hela ya kusagia, naomba kaka nipe. Na mimi sikuwa na hela yoyote, sikuwa na hela yoyote, wala shughuli zangu zilikuwa hazijafanya chochote kupata hela. Hela sikuwa nayo. Nikapiga gitaa, nikaimba, nikaimba, nikaimba. Akaja nikamwambia nenda ndani, ukitoka nje nitakupa hela ya kusaga. Akaingia ndani akijua kwamba mimi nina hela, ila tu nashupaza shingo, simpi haraka. Baadaye kidogo akatoka akasema, kaka, muda unaenda, nipe hela naomba nikasage. Sikuwa tena na hela. Nikamwambia nitakupatia wewe, nenda tu alafu nitakupatia baadaye. Akaenda huku anawaza, kwa nini kaka hanipi? Na mimi nawaza tu kwamba Mungu, sasa sina namna, na mimi nimeshazoea maisha yangu, kamwe kamwe kuomba mtu nipe hela.
Unisaidie kwa ajili ya jambo, maisha yangu yako katika hali ngumu kipindi hicho. Hata siku moja nilizoea moja kwa moja kumtegemea Mungu. Mungu aliniita kwa ajili yangu, nikaenda tena, nimeshika gitaa yake, ndipo Mungu akatenda muujiza. Wakati naimba nikaona mfuko unanyanyuliwa kama na upepo namna hii, huu mfuko wa shati. Na tazama hivi nikaona noti, na yule dada yangu akawa ameshafika hapo. Vipi kaka, hela? Nikadondosha gitaa kwa ushangao. Dada yangu ananiuliza vipi? Mimi nikaichukua tu hela nikampatia dada yangu, nikamwambia nenda kasage. Vipi, mbona dondosha gitaa? Nikasema acha tu, nenda tu ukasage. Mungu akanisaidia. Matukio hayo yalikuwa mengi. Haya yalikuwa mengi, hilo tukio la kwanza, lakini matukio niseme yalikuwa mawili, hilo na lingine Bagamoyo. Mungu alimleta malaika kwa sura ya muhindi, akaleta akanipa fedha kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nataka niseme hivi, Mungu ana mpango. Wakati ule mambo yalienda tu hivyo, na si kwamba tuliendelea kusubiri miujiza, lakini tulikuwa tunafanya kazi, tulikuwa tunafanya biashara, tulikuwa tunafanya, lakini nazungumza habari ya wito. Sulemani aliitwa na kusudi la Mungu lilikuwa kuongoza watu, na Mungu alimwambia Sulemani asioe wanawake wa mataifa, watageuza moyo wake usiwe mkamilifu kwa Bwana. Atageuzwa moyo Sulemani. Sulemani akawa anatafuta kuwa na amani, aone kuwa na amani kama mataifa mengine. Hataki tena vita, anataka amani. Sulemani hakuzingatia agizo la Mungu kwa sababu alikuwa anataka amani. Akaanza kuoa wanawake watoto wa wafalme. Mtoto wa mfalme ukimuoa, je, baba yake ataleta vita na wewe? Ugomvi haupo. Kwa hiyo ugomvi wa mwili haukuwepo, lakini kumbe ulikuwepo ugomvi wa rohoni, ugomvi wa kukosana na Mungu. Unaweza kupatana na watu lakini ukakosana na Mungu. Ndipo Sulemani akaanza kubadilika, weupe wa moyo ukabadilika, na hata na wewe weupe unaharibika. Ndio maana anasema Sulemani anaandika, anasema mimi ni mweusi mweusi, mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri. Maana wapendwa walianza kumchunguza mwenzao, namna gani? Mbona Sulemani leo si kama jana? Mbona Sulemani weupe wake wa kumcha Mungu haupo leo? Na Sulemani akaanza kujitetea kama na wewe unavyojitetea, kwa sababu unayo sauti ya kuimba, unayo sauti ya kuimba, unatoa sadaka, unatoa zaka, lakini una weusi ndani. Weupe wa Mungu, nuru ya Kristo imeondoka, maisha ya utakatifu yameondoka, msamaha wa dhambi umehama, umesababisha Mungu akasirike. Sulemani akaanza kujitetea kama wengine wanavyosema, lakini pamoja na haya nimekosea hili, lakini si mnaona voko yangu mnaisikia, mnaiona voko unavyotoa, mnaona sauti inavyotoka. Ndiyo sauti unayo, lakini maisha ya utakatifu yako wapi? Maisha ya usafi yako wapi? Maisha ya kujitenga na dhambi yako wapi? Maisha ya kuichukia dhambi yako wapi? Weusi umeharibu. Sulemani anasema kilichomsababisha awe mweusi mweusi, anasema aliwekwa kuwa mlinzi wa mashamba ya mizabibu, akayalinda Imani za wake zake, akalinda ibada za wake zake, lakini ya kwake hakulinda. Maisha ya utakatifu hakuyalinda, maisha ya wito wake wa asili hakulinda ndani, akaharibika, akapotea lengo, akatoka kwenye njia, akatoka kwenye uelekeo. Sulemani akaharibika. Maandiko yanasema shamba lake hakulinda. Maana yake maisha ya utakatifu hakuyalinda. Pamoja na kwamba ni meusi meusi, maana yake weupe anao na weusi anao. Mweusi mweusi sio mweusi ti, wala sio mweupe pe. Weusi weusi maana yake una mchanganyiko ndani, unaonekana weupe kama umo, lakini kumbe ni weusi. Unaonekana hata unakula sakramenti, unaonekana hata meza ya Bwana unashiriki, unaonekana hata utumishi umepewa, huenda unalipwa posho au mshahara mwisho wa mwezi kutokana na utumishi ulionao, lakini ukweli weusi weusi umo. Maisha yako hayafanani na watakatifu. Waendao mbinguni hawana sura yako, waendao mbinguni hawana tabia ulionayo, waendao mbinguni hawana matendo maovu unayoyafanya, waendao mbinguni hawana chuki na husuda kama ulionayo, waendao mbinguni hawana tamaa mbaya kama ulizo nazo. Waendao mbinguni wamejaa upendo, waendao mbinguni wanao huruma na rehema ndani yao, waendao mbinguni wamejaa moyo wa kumcha Mungu. Na Biblia inasema kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Kama uchukii uovu, bali unaukumbatia dhambi, uchaji wa Mungu umeondoka ndani yako. Nakwambia siku ya leo, unayo nafasi ya kurudi kwa Mungu, unayo nafasi ya kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Mungu afanye kitu ndani ya maisha yako, weusi weusi uondoke, maana hatari yako iko karibu. Mungu ataenda kushughulika nao. Bwana anasema katika kile kitabu cha Mhubiri, baada ya Sulemani kutengeneza, anatamka maneno haya mazito. Mstari wa 13 sura ya 12, Sulemani anasema hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Kama ndani ya moyo maisha yako unafanya vitu ambavyo Mungu hakukuelekeza, ambavyo Mungu hakukuita navyo, ambavyo Mungu hakuviweka ndani, maisha yako yamekuwa machafu na unatenda visivyostahili. Angalia mbele yako, mbele yako iko hukumu, mbele yako iko hukumu. Na ndipo Mungu anaposema akimtumia tena Sulemani kama mhubiri, anasema hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa. Kama ukweli umekwisha kusikia, kama kujitenga na dhambi umekwisha kusikia, kama kuachana na mambo mabaya umekwisha sikia, kama Mungu ni mtakatifu na hataki uchafu umekwisha kusikia. Mungu anasema mche Mungu, mche Mungu, mche Mungu, sikiliza maelekezo yake, jiepushe na dhambi, maana jumla ya kila kitu yote tunayofanya Mungu atayaleta hukumuni. Mungu atakuhukumu vibaya kwa sababu unafanya kwa siri mambo ya kumchukiza yeye, na Mungu amekuvumilia vya kutosha, lakini sasa hasara inakuja kubwa kwako.
Jiepushe na laana, jiepushe na hatari ya jehanamu kwa kumkimbilia Yesu sasa. Wewe ambaye uko tayari siku ya leo, unahitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi, unahitaji Yesu akufungue, utakaswe kwa neno la Mungu. Funika macho yako, weka mkono wako kifuani, rudia maneno haya ya nyuma yangu, sema kwa sauti ya kusikika, sema: Ee Mungu Baba, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi, sistahili mbele yako, nimesikia neno lako. Ee Bwana, nimeguswa na neno lako ndani ya moyo wangu, naomba uniokoe. Liandike jina langu katika kitabu cha uzima na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Tangu leo unifanye mwanao. Nakubali kazi yako msalabani ulioifanya msalabani, nimeipokea kwa hiari yangu katika jina la Yesu, amen. Kwa kuwa umeokoka na umemwamini Bwana Yesu, kama uko nje ya mji wa Morogoro, basi yako makanisa watakatifu wa Mungu wanaopendwa na Kristo, nenda ukajiunge nao. Wale ambao maisha yao unayashuhudia kwamba huyu ni safi, anaishi katika maisha ya kujitenga na uovu, anafaa kuwa mtumishi wa kukuongoza. Lakini kama uko Morogoro, kwa hiari yako ukipenda kuja Chamwino, mahali ninapochunga kanisa, chunga kanisa Chamwino, eneo la CCM Chamwino, karibu na CCM. Hapa uliza Askofu Peter Dennis, nafahamika hapa, tanipata mara moja. Lakini namba zangu zile unaziona kwenye runinga, unaweza kunipigia hizo namba za simu unazoziona hapo, unaweza kunipigia. Lakini ngoja niombe sasa kwako wewe ambaye ni mdhaifu, halafu Mungu atakusaidia. Weka mkono mahali penye hitaji lako, weka mkono mahali penye shida yako. Yesu nayehubiri habari zake ni mponyaji wa uhakika. Weka mkono mahali penye shida yako. Baba Mtakatifu, nimenena habari ya ufalme wako, nimenena habari ya uweza wako, nimenena habari ya nguvu ya uponyaji wako, nimenena habari ya wito wa nguvu juu ya maisha yangu. Naam, jinsi wewe Bwana unavyofanya, wewe uliyenitendea ukatupa maji hata katika wakati mgumu, ndiwe ambaye utaweza kumfungua huyu ambaye ana mateso ya tumbo, huyu ambaye ana mateso ya kichwa, huyu ambaye ana mateso ya BP, huyu anayeumwa na kansa, huyu ambaye anaumwa Ebola, huyu mwenye mateso katika nchi hii, hana raha, ana shida, hana amani, mtu mwenye tabu. Yesu, naita jina lako limguse. E Bwana Mungu wa majeshi, naomba upe ponyaji katika jina la Yesu. Nguvu za magonjwa katika tumbo, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kazi shetani zisambaratike. Mamlaka za ibilisi ng'oka ndani ya mtu huyu. Mamlaka ya shetani toka ndani ya mtu huyu. Na kuamuru shetani na kazi zako, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, ng'oka, ng'oka, ng'oka ndani, toka ndani ya mtu huyu, toka ndani ya mama huyu, toka ndani ya binti huyu, toka ndani ya baba huyu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ng'oka, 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 toka nje kwa jina la Yesu. Nguvu ya uzima ikuguse, nguvu ya uponyaji ikuguse, na sasa usikie uzima kwa jina la Yesu. Naona nguvu ya uzima inakushukia, naona nguvu ya uzima inakushukia, naona nguvu ya uzima inakushukia. Haya, pokea muujiza wa uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea afya, pokea uponyaji, na Bwana akupe uzima unaodumu milele na milele katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai.
Kwako umefanyika muujiza. Mungu akusaidie kutunza wokovu. Pigie namba hizo unazoziona hapo. Kama unaziona utanipigia. Na mambo yoyote ya kunishuhudia Mungu alivyokutendea, unataka kunishirikisha jambo lolote, tusaidiane. Ndugu yako mwinjilisti na Askofu Dr. Peter Denis Manyanguru. Wakati mwingine tena, kwa heri, tutaonana tena. Amen.
EAGT.